Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikuambie au nikuelekeze faida ambazo hutokana na karafuu. Hasa naongelea hii karafuu ya kawaida ambayo tunatumia kila siku, ambayo common name au jina lake la kawaida inaitwa cloves, yani karafuu, na botanical name inajulikana kama Syzygium aromaticum. Ya, karafuu inafanya maajabu, yani tusichukulie poa kama hivyo, lakini inafanya vizuri sana kabisa. Kama una shida ya gesi au mfumo wa mmeng'enyo haujakaa vizuri, tumbo limejaajaa, uelewi tumbo lako, umeona minyoo, tafuna karafuu moja hadi mbili kwa siku. Unaweza ukatafuna taratibu, baadaye itakusaidia sana kuepukana na hayo magonjwa na kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri. Lakini kwa wale ambao wanatapika, wanaohisi kichefuchefu, hasa wakina mama wajawazito, unaweza ukatafuna punje moja ya karafuu hadi mbili vizuri kabisa, itazuia hiyo hali. Kwa wewe ambaye jino lako linasumbua, wadudu wanashambulia, achana na vyakula vya sukari, alafu baadaye chukua mafuta ya karafuu, dondoshea pale kwenye jino na kwambie inaua bakteria. Na kwa wewe ambaye misuli inakaza, sijui za miguuni, mkono, unapata shida, yani misuli inakaza kweli kweli, chukua mafuta ya karafuu, chua eneo husika, aisee, utapata matokeo mazuri. Na kwa wewe ambaye una shida ya mapafu au mfumo wa upumuaji hauko vizuri, unapumua kwa shida, hasa wakati wa usiku unahisi kama kubanwa vile, unaona kama mtu anabana pumzi yako, hasa wale wenye pressure, wale ambao wana uzito mkubwa wanapata sana shida hii. Fanya kitu kimoja, chukua punje 10 za karafuu, alafu uchemshe kwenye maji kikombe kimoja. Baada ya hapo ongezea asali, yani asali mbichi, alafu uwe unakunywa kidogo kidogo, itakusaidia sana, itakusaidia sana.
Na kwa wewe ambaye hedhi haziendi vizuri, zinavurugika, basi tumia karafuu. Huwa unachemsha kama chai yako au kama majani yako ya chai, unakunywa mara kwa mara, itakusaidia sana kurekebisha hedhi.
Ya, na kwa leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine waweze kupata elimu hii. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.